Taveta oye! Taveta oye! Vijana hai! Wamama hai! Hey, tuna furaha kuona watu ambao wamechangamka namna hii. Wananchi wa Taveta, matindaze akamba mwasio, asanteni sana. Mimi nimeketi hapa, nimepata furaha kisiyo na kifani. Nikaona nyuso ya hawa watu wote ambayo wana furaha. Tumerudi, baba amerudi tena Taveta. Na leo baba, wache vuvuzela, wache vuvuzela ili watu wasikie vizuri. Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Baba anataka kuambia nyinyi kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Mnajua ukombozi ya kwanza ilimaliza enzi ya mzungu ikaleta uhuru. Ukombozi ya pili ilimaliza utawala ya kiimla na kidhuluma ikaleta katiba mpya. Sio? Ya tatu ni ya mwisho, ni ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Niambia nyinyi, tangu wakati ile walikuwa wanapigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke tuweze kumenyana na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu 58 wale maadui bado wamo, wengine wameongeza nguvu zaidi, ama sivyo? Ndio sababu tunasema tutamaliza tukileta mapinduzi, economic liberation of Kenya. Tunabadilisha mtindo ili uchumi wetu uweze kupanuka vizuri zaidi. Tunaelewana vizuri? Tunaona vizuri? Kuna mambo ambayo lazima tufanye, tutafute mbinu tofauti na yale vile mambo yamekuwa, na hiyo ndio sisi tunataka kufanya sasa. Kwa upande ya ujinga, tumetangaza vita dhidi ya ujinga, na tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi, fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na akishamaliza masomo vizuri aweze kupata kazi wa maana ambayo yeye anaweza kupata riziki ili aweze kubadilisha hali yake ya kimaisha, kujitajirisha. Sawa, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mnakataa wheelbarrow? Wangapi wamekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Ndio. Na wale ambao wanataka kufanya biashara, wawezeshe kufanya biashara kwa kupata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Ili yale biashara yao iweze kunawiri, watakuwa hao ni waajiri badala ya kuwa waajiriwa. Sawa sawa? Hiyo ni mtindo mpya ambayo tutaanzisha ili watu wetu waweze kupata ajira, ili watu wetu wapate utajiri. Mimi najua hapa kwenu, hapa Taveta nimekuja mara mingi. Nyinyi mko hapa mpakani, hapa ng'ambo ile ni Tanzania, na hiyo ni soko kubwa sana yetu. Tunaongea na mama pale Suluhu, rafiki yangu. Unajua Magufuli alikuwa rafiki yangu sana, na hiyo alikuwa naibu wake.
Sio? Tuna urafiki kamili pale na watu wa Tanzania. Tunafungua hapa, utapita bila hata chochote, unaingia pande ile nyingine. Sawa. Sawa. Alafu yale ambayo sisi tutafanya, kwanza hii mabarabara, unaona hii barabara kutoka Voi kuja hapa, mimi ndio nilianza. Ukienda hata pale utaona sign kule karibu na nini huko Mwatate, utaona sign yangu kama waziri mkuu, na nilichora kama yuko waziri wa barabara na ujenzi. Sasa nimesema hii reli wazungu walijenga Voi Mwatate mpaka Moshi, mpaka sasa imekuwa sasa ni kama gofu tu. Tutatengeneza hii reli vile tumetengeneza ile ya Kisumu. Inapita na bidhaa kutoka hapa mpaka kule Moshi na kubeba zingine ni kurudisha pande hii. Sawa sawa. Alafu sasa sisi tunajenga viwanda hapa Taveta. Kwanza mko hapa na madini chungu nzima. Wengine wanakuja hapa wanachota na kupeleka huko. Anasema hii ni mchanga tu. Kama ni mchanga tu unabeba ya nini? Tuwashe hapo. Tutajenga viwanda hapa ili tunafanya value addition. Badala ya kupeleka mchanga, tutakuwa tunapeleka bidhaa ambazo ziko tayari zimetengenezwa. Na vijana wataweza kupata ajira ya kutosha. Tunaelewana vizuri? Hata kwa upande ya mimea ambayo inatoka kwa mashamba, tunafanya processing hapa hapa. Ili hapa inatoka bidhaa ambayo tayari zimetengenezwa, inaingia ndani ya gari ya moshi moja kwa moja mpaka Mombasa na kuenda ng'ambo. Nyingine naenda hapa namna hii mpaka Nairobi, mpaka kule Kisumu, soko iko kubwa pande ile nyingine. Sawa sawa. Wakulima watapata kazi hapa sawa sawa, ili tubadilishe hali ya maisha ya watu. Alafu vile vile hawa wanyakuzi, mnajua mashamba kubwa kubwa hawaoni mara mbili wananyakua. Mambo ya wizi ya mashamba tutamaliza. Hata wale wafugaji ambayo mara kwa mara ng'ombe yao inashikwa na wekwa pale huku siku tatu, hiyo itakwisha. Hiyo itakwisha. Watu wa KWS, hii ni onyo. Hatutaki kuona mambo kama haya miezi 6 namna hii. Kama umefanya ngwe, utakwenda huko nje, huko nyumbani. Watu wetu wako na shida na wewe unawazidisha shida zao. Hatutaki kuona kama hata askari wetu wananyanyasa wananchi. Askari kazi yao ni kulinda wananchi. Ndio sababu tunaandika utumishi kwa wote. Hatutaki yeye akawa yeye anakuwa bosi yako. Hapana. Mpaka waheshimu wananchi. Maana yake mshahara yake, nyumba yake, bunduki yake, risasi iko ndani yake ni ushuru yako. Sio? Hapana ndio nini unasumbuliwa pale unapita namna hii, oh, umelewa. Asi hii nini? Ati umekunywa chang'aa. Hatutaki kama hiyo. Kuweka vizuizi kwa barabara pale ambayo wanasumbua nayo wananchi, anatoa kitu kidogo. Unajua hii kitu ilianza kama mchezo tu, ati toa kitu kidogo, TKK, TKK, toa kitu kidogo. Baadaye akapandishwa akasema toa kitu kikubwa, bado ni TKK. Mwisho akasema toa kila kitu, TKK. Ya watu. Sasa huyo sio mlinzi wako, sio? Tutakuwa na askari ambaye amepata mafunzo vizuri, wanafanya kazi yao kwa njia ya kingwana. Upande mwingine tumeongea juu ya mambo ya ajira kwa Watu yetu. Ingine ni mambo ya matibabu. Watu wako na shida mingi zaidi. Unakuta mtu ni mgonjwa, hawezi hata kununua dawa, huyo hata hawezi kutibiwa. Hospitali nyingine nasema mpaka ulipe pesa kiasi hii ndio utibiwe, na wewe una hiyo pesa. Wengine mtu amewekwa kwa wodi, ametibiwa, ameshika teke ndani ya wodi ati mpaka pesa fulani ilipwe ndio awachiliwe huru, na gharama inapanda kila siku, sio? Mwingine alitibiwa huko akakufa, maiti imeshikwa mabusu katika mochwari, ati mpaka utoe milioni ngapi ndio maiti wachiliwe kwako. Watu ambao wamefiwa wana huzuni ndio wanateswa tena. Je, hiyo ni ungwana? Ni ungwana kweli? Hiyo tutamaliza sisi, tutamaliza kabisa shida hii. Jawabu yake na suluhu yake ni Baba Care. Semeni Baba Care, Baba Care, Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, kila mtoto na mtoto wazima wote wako chini ya insurance, yani ile bima ya matibabu, ambao kiwa wako wagonjwa naenda unatibiwa, hakuna bila malipo yoyote. Sawa sawa. Hiyo Baba Care kama ile Obama Care tutaleta hapa. Sawa sawa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu pande ile ingine nimeongea juu ya wale wa mama ambaye wana shida, wamama ambaye hawana mabwana, yeye na ana watoto, yeye ndio baba tena yeye ndio mama. Mwingine bwana yake alifariki, amebaki mjane. Mwingine alikuwa ameolewa wakawachana na bwana yake kwa talaka. Mwingine alidanganywa na kijana mwingine ati oh, mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee tu kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana amemtoroka, yeye ndiye amebaki sasa na mtoto. Hawa wamama wanapata shida mingi zaidi, hata hawa watoto wanapata shida mingi kwa upande wa elimu na kadhalika. Hawa ni special categories, watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sawa. Mnaunga mkono? Sisi tunataka kuona kama nchi yetu inaendelea kwa pande zote. Tunasema uchumi wetu mtaona kama inapanuka kila mwaka kwa zaidi ya 10%, na hiyo tutakwenda mpaka baada ya miaka 15 Kenya itainuka kutoka kwenye hali ya ufukara, itaenda katika ligi ya nchi ambayo imetajirika. Wakati hii Kenya inacheza kwa ligi ya third division, ijapokuwa tu kwa ile ligi ya ufisadi Kenya iko katika Super League, inacheza kule na nchi zingine kama Bangladesh na kadhalika, lakini kwa upande wa maendeleo third division, sio? Tunataka kutoa Kenya kule tupeleka katika Premier League. Kenya itacheza kwenye Premier League, sinaweza kucheza huko, lakini haiwezi kucheza huko na hawa tangatanga. Hawa hawajui wanaenda wapi, wanatoka wapi, wao wanatembea tu namna hii, kupiga kelele, kubweka bweka. Ile mambo yao yote hii mnasema ni kama kunyamba kwa punda tu.
Kwa hivyo, Wataveta, mimi nitarudi mara ingine na nitakaa na nyinyi hata kutoka asubuhi mpaka jioni. Sawa sawa? Baba atakuja. Lakini nataka leo munipate mimi ahadi ya kwamba mko tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari kuwa mwanajeshi wa baba?